Wanaharakati TV.
Kwa majina naitwa Kevin Obedi Sahini, ni afisa mahusiano wa ATLAS Schools. Kwa mwaka wa 4 sasa mfululizo tumekuwa tukiandaa kitu kinaitwa Atlas Marathon. Lakini kabla ya hii Atlas Marathon tumekuwa na sherehe za mahafali wanaita graduation, lakini na Atlas Day. Atlas Day sasa hivi ni zaidi ya miaka 19 tunafanya hizi sherehe za Atlas Day, lakini kwa upande wa marathon ni awamu ya 4 au season 4. Na kwa mwaka huu marathon yetu itafanyika tarehe 14 ambayo ni Nyerere Day, na ni katika viwanja hivi vya shule za Atlas Madale, lakini pia shule zetu zote tatu, kwa maana kwamba Atlas Ubungo, Atlas Madale Primary, lakini pia na Atlas Sekondari, wote tutajumuika kwa ajili ya sherehe hizo za mahafali, lakini pia ni kwa wahitimu wa kidato cha 4, darasa la 7, pia na watoto wa nasari. Na kwa mwaka huu kwa upande wa marathon tumekuja kitofauti kwa sababu tuna vifaa bora kabisa vya marathon, na pia tutakuwa tuna mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa baadaye tutaweza kuelezea ni tunapita njia gani kwa ajili ya kukimbia zote hizo marathon, lakini kushiriki ni shilingi 30,000 tu, ambayo mshiriki akisajili ataweza kupata t-shirt ambayo iko katika ubora ya kukimbilia, lakini pia ataweza kupata bib number au ile namba ya kukimbilia. Lakini baada ya marathon au baada ya mbio ataweza kupata tuzo ambayo ni medali. Kwa nini tunasema tumekuja kivingine mwaka huu? Sisi mwaka huu tumezoea kutoa zawadi kwa watu mbalimbali ambao wanashiriki katika hiyo marathon, lakini kwa mwaka huu tumekuja kitofauti, tunatoa zawadi kwa wazee. Kama nilivyowafahamisha kwamba marathon yetu inafanyika Nyerere Day, na kama Nyerere angekuwa hai mpaka leo basi angeweza kuwa anatimiza miaka 100 kwa mwaka huu, ambao kwa tarehe 14 ambao ndio siku ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere, kama angekuwa hai basi angekuwa anatimiza miaka 100. Kwa hiyo na sisi tunaamini katika marathon yetu, katika kuenzi hilo, tumeamua tuwape zawadi wale watu ambao aidha walikuwa watumishi katika kipindi kile cha Mwalimu Nyerere au walishuhudia kazi alizokuwa anafanya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunatoa zawadi kwa wazee ambao watashiriki marathon yetu kwa kilomita 5, kilomita 10 lakini na kilomita 21. Lakini pia lengo hasa la hii marathon katika season hii ya 4 au awamu hii ya 4 ni kusaidia jamii. Tunataka turudishe kwa jamii. Tumepata baraka zote kutoka serikalini kwamba tutasaidia kituo cha Flamingo cha afya ambacho kinahudumia wakazi wa Madale. Kwa hiyo tumelenga kusaidia pale huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa na program hizo ambazo zitakuwa zinachangizwa na hii Atlas Day pamoja na Atlas Marathon. Pia tujawasahau watoto. Siku hiyo tutakuwa tuna zoezi la kuwapa zawadi pia watoto watakaoshiriki. Kama unavyojua sisi ni shule na tunafundisha wanafunzi ambao wako katika ile age ambayo ni ya watoto. Kwa hiyo tutawapa zawadi mbalimbali tutatoa kwa watoto, lakini pia na washiriki wote ambao watashiriki ile marathon yetu. Na pia marathon yetu imekuwa na ikichangizwa na viburudisho mbalimbali. Kwa hiyo siku tutakuwa tuna mambo mengi mengi kidogo. Tutakuwa tuna muziki, tutakuwa tuna wasanii watakuja hapa, lakini pia wale washiriki wote huwa kuna kitu tunaita nyama choma ya bure. Kwa siku hiyo pia wataipata hapa baada ya marathon, basi wataweza kupata nyama choma ya bure. Lakini kitofauti kabisa na graduation za nyuma, kwa graduation hii tumepanga tuwe na maonyesho. Kwa hiyo itakuwa ni kama maonyesho. Kwa hiyo tutakuwa na mabanda ambayo tunaamini kwamba watoto ambao tunawalea hapa au tunawafundisha hapa wana kazi zao ambazo wanazifanya vizuri. Inaweza kuwa ni kazi za mikono au ujuzi wao tofauti tofauti, au wanalima mashamba. Tutakuwa na mabanda ambayo watoto wetu watakuwa wanaonesha kila kitu ambacho wanakifanya hapa, tofauti na yale ambayo wanakuwa na wanafundishwa. Na pia kwa wazazi, kuna mzazi yoyote labda ana biashara yake anataka kuja kuionyesha katika siku hiyo ya graduation, tutakuwa tuna mabanda maalum kwa ajili ya maonyesho ya wazazi. Tunaamini kwamba wazazi wengine ndio wanalipa ada hapa shuleni, lakini watoto pia watapata fursa ya kuona, je, baba yangu au mama yangu au mlezi wangu ada huwa anaitoa wapi?
Kwa hiyo endapo utakuja kudisplay kazi yako unaoifanya hapa wewe kama mzazi, basi mtoto anapata fursa ya kuona kumbe baba akiuza labda hii pilipili ndio anaweza kunilipia mimi ada. Kwa hiyo tutakuwa tuna maonyesho ambayo watahusisha wazazi wa Atlas, wadau wa Atlas pamoja na wanafunzi wa Atlas. Katika shughuli yetu tumepanga tuwe na wageni rasmi mbalimbali, lakini tunategemea kuwa na waziri wa TAMISEMI, anaweza kuwa mgeni rasmi wetu, lakini pia tunategemea kuwa na mbunge wa Kawe. Kumbe sisi shule zetu ziko katika jimbo la Kawe, tutakuwa tuna mbunge wa eneo letu la Kawe, lakini pia tutakuwa na mabalozi mbalimbali, kwa sababu miongoni mwa wafadhili ambao wanatufadhili wameahidi kutuletea au mabalozi kiasi kwamba kwa sababu walipenda mazingira yetu, mazingira ya miti na kila kitu, wakasema ni vizuri basi kuna mabalozi ambao wanapenda uoto ambao umeoteshwa hapa Atlas, wanapenda kuja kushiriki marathon yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuna wageni wa aina mbalimbali. Tunategemea waziri wa TAMISEMI, mbunge, lakini pia na tunategemea kuwa na ugeni kutoka Baraza la Michezo la Taifa, tunategemea kuwa na wageni kutoka Wizara ya Jinsia, Wanawake na Watoto, lakini pia tunategemea kuwa na wageni kutoka Wizara ya Elimu. Kutakuwa na wageni wa kila aina katika siku hiyo. Lakini pia kwa siku hiyo ya marathon, ili shughuli yetu iweze kukamilika, shughuli ni watu, lakini pia tumeshikwa mkono na wadau mbalimbali. Tunapenda kutambua mchango wa mdau mmoja mmoja. Kwanza tuna Times FM ambao wametushika mkono katika kutufanya tujulikane huko kwamba tuna hii shughuli, lakini pia tuna Sharon Ringo Foundation. Hawa ni partners wetu ambao wenyewe wameahidi kutuletea mambo mazuri, ikiwepo ni pamoja na zoezi la kupanda miti. Siku hiyo kila mshiriki baada ya kukimbia mbio atapewa mti wake kwa ajili ya kuupanda. Kwa hiyo tutakuwa tuna maeneo ambayo watakuwa wanapanda hiyo miti kiasi kwamba kesho na kesho kutwa unakuja unakumbuka kwamba kumbe nilivyokimbia Atlas sio tu nilipata t-shirt na medali, lakini niliacha kumbukumbu kwa sababu nilipanda mti katika eneo hilo la Atlas. Lakini pia tuna wafadhili wengine ambao ni maji ya kunywa ya Afya. Afya wametupatia maji kwa ajili ya viburudisho vya siku ya marathon, maji ya kunywa watu wakikimbia wanatoka jasho, lakini pia njia nzuri ya kurudisha mwili ni kupata maji. Lakini pia tuna Kuambiana Investment. Kuambiana Investment ni watu watakaohusika na setup ya siku ya graduation, lakini pia na marathon, ikiwa ni pamoja na kuleta matenti ya kila aina, makii, lakini pia na kutufanyia kutengenezea na stage na kila kitu. Lakini pia tuna Luvanda Hardware. Luvanda Hardware wao watatupatia ufadhili wa vifaa vya ulinzi kwa pamoja na reflector. Wameahidi kutupa reflector, na ukienda pale katika duka lao kweli ukisema unataka reflector kutoka Luvanda, basi hutapata reflector ambayo haina mashiko. Lakini pia tuna 2K Sports. 2K Sports wao ndio wamehusika kabisa kututengenezea t-shirt zetu ambazo tutazitumia katika hiyo marathon yetu. Lakini pia hawa 2K Sports watatuletea wapiga picha ambao watakava siku ya graduation, lakini pia na siku ya marathon. Lakini pia tuna Azam Media ambao wametuahidi kuturushia tukio letu live na pia kutupa airtime katika TV. Lakini pia mdhamini wetu mwingine tuna Dafresh. Dafresh yeye ni kwa ajili ya watoto. Ameahidi kutuletea maziwa na vinywaji vyote vya maziwa kwa ajili ya watoto wetu kwa siku hiyo. Lakini pia tuna Kiwango Security ambao ndio atasaidia katika swala zima la ulinzi. Tutakuwa salama chini ya Kiwango Security. Lakini pia tuna mdhamini mama ambaye ni Atlas Schools ambaye ndio jambo hili kalibeba. Kwa hiyo Atlas Schools ndio mwenye mbio na pia ndio jambo hili kalibeba. Kwa hiyo naye katushika mkono kwa kufanikisha hili jambo letu.
Kwa majina naitwa Judith au Dax Lukunye, ni credit control wa shule za Atlas kwa upande wa Atlas Sekondari. Shule zetu zina campus tatu. Tuna Atlas Ubungo campus, tuna Atlas Madare campus na Atlas Sekondari. Karibuni sana. Ada zetu ni nafuu. Tunachukua umri kuanzia miaka 2.5 mpaka miaka 7 kwa watoto wa nasari. Tuna darasa la kwanza mpaka la saba. Tuna kwa upande wa sekondari tuna kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibuni sana. Shule zetu zinafanya vizuri kwa upande wa taaluma, mazingira ni mazuri hasa kwa upande wa campus ya Atlas Madare. Tukiongelea mazingira, shule zetu ziko katika mazingira ya utulivu. Kwa wazazi wanaweza wakaleta watoto, kuna security ya kutosha, kuna wafanyakazi tunaoishi ndani ya shule, mfano tuna patron, matron, Wako pia kwa ajili ya uangalizi wa watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi walete watoto, tupo na tunawalea vizuri kuanzia kimaadili mpaka kidini pia. Tunazingatia dini zote kwa shuleni kwetu, iwe ni Muislamu au Mkristo. Upande wa chakula, chakula kiko vizuri, wanakula chakula kama kawaida, tuna pilau, wali mweupe, ugali, mboga za majani, matunda na juisi kwa watoto wa boarding jioni wanapata juisi. Hali ya malazi iko vizuri, pana uangalizi mzuri, pako vizuri.
Transport wale ambao wanatoka day.
Kwa watoto wa upande wa daycare, transport pia iko vizuri. Tuna school bus zinawachukua asubuhi saa 12 kasoro na jioni tunawarudisha. Mfano upande wa watoto wa nursery wanapata muda pia wa kupumzika, mchana na lisaa zima la kupumzika. Baada hapo wanaendelea na baadhi ya vipindi, then jioni school bus zinawachukua na kuwarudisha nyumbani. Na kwenye magari pia kuna usalama, uangalizi uko vizuri. Maana kunakuwa na dereva na konda kwenye kila school bus.